Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya ebana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni kubwa la madoni wa Kibembe, ila kabla yote sasa nikaendelea bila kutia unyama madoni, afu ndo tuendelee na mengine.
Online Kaka Jambazi TV.
Kama kawaida yetu tuko live kila siku kwenye TV zetu hizi au TV yetu hii ya Kaka Jambazi. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, tutakuwa umetisha sana. Leo niko na kiongozi amevalia kishee, kwa hiyo nisiwe na maneno mengi kama shetani, ni mengi ambayo tutakwenda kuongelea. Kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje kaka?
Fresh.
Kama kawa.
Sure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hivi somo linaendeleaje?
Swaumu kidogo kidogo tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Yeah.
So hivi kwa majina unaitwa nani?
B Classic from Power, Starlight.
Being Classic.
From Power, Starlight.
So kwa hilo jina kwa nini uliamua kujipanga Being Classic?
Yeah, B Classic ukifuatilia vizuri humo mna jina langu halisi. Yeah.
Kwa hiyo jina tulilipanga kufuatana na kazi yetu ya usanii au kuna kazi nyingine?
Jina limekuja kufuatana na kazi na jina sijajipanga mimi kutaka kwangu nao.
Ni mashabiki.
Yeah.
Kwa kazi sasa hivi kazi inaendeleaje kwanza?
Kazi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo kidogo ambayo ninayo. Hiyo hiyo inanitosha.
Kwa mashabiki ambao wanakutazama muda huu, labda wanaweza taka kujua story yako, waweze wakajua kama Being Classic alianzia wapi. So kwa leo kidogo naweza nikaomba ushare kidogo story yako ya usanii.
Story yangu ya usanii yani ina story ndefu, lakini labda niongee tu kwa ufupi cause story yangu ya usanii ilianzia kipindi cha nyuma, sijui naweza nikasema mwaka gani ule, 2008 hivi, 2008, 2009. Yeah, ndo story yangu ilianzia hapo kufuatana na mzee wangu alikuwa amemiliki lebo za mziki zile kipindi kile zilikuwa zinaitwa ni bendi. Yeah, kwa nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nahudhuria sana kwenye yale mazoezi ya wasanii wa mzee wangu. Nafika pale naangalia mazingira, naangalia mazoezi mara kwa mara, nilikuwa nashuhudia wanavyofanya. Cause nikajikuta napenda ile kitu. Cause nikajiwekea kitu kusema kwamba ipo siku na mimi nitakuwa vile. Yeah. Sema mara moja moja au mara moja moja nilikuwa naingia kwenye yale mazoezi na mimi naye najumuika, lakini mzee alikuwa anakataa ile kitu, anasema hapana, wewe unatakiwa kusoma wewe sijui nini na nini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ilinijia ugumu kidogo. Yeah, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kimekaa kwenye moyo na kitu ambacho kimeendana na damu yangu, nimekaa nayo mpaka sasa hivi, bado naendana nayo. Yeah.
Kwa hiyo mzee alikuwa na kipaji cha kuimba.
No, mzee hakukuwa na kipaji cha kuimba, bali mzee alikuwa na karama ambayo Mwenyezi Mungu alimzawadia kama zawadi ya kumiliki wasanii na kuwadhaminia kufanya yani tuseme kwenye tafsiria tu ya sanaa kwenye mziki, mzee alikuwa amewadhaminia kama hivyo.
So ili sasa nataka nijue ilikuwaje mpaka sasa ukaamua wewe uanze kuandika nyimbo mpaka ufungue YouTube channel uanze kuposti wimbo.
Yeah, kikubwa tu kwanza ni kusema unajua Mwenyezi Mungu akikugawia Mwenyezi Mungu akikugawia kipaji huwezi ukakikwepa.
Kipaji. Yeah.
Yeah, huwezi ukakikwepa, na kipaji ni karama. Mwenyezi Mungu akikupatia huwezi kukwepa, na unatakiwa unasimamia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Hata unaweza ukasema leo utakuwa kwenye hali hii, eti labda nijiweke kwenye engo hii nisionekane hivi. Kipaji ni kipaji tu, kitaonekana. Yeah. Ko nilijikuta tu naingiwa na ile
Shau.
siji ya ile shauku ya kufanya hiyo kitu. Yeah, nikawa najikuta naimba, yani nikienda kwenye mazoezi yao kule Wakiimba wanafanya, mimi naye nakuwa nakuja, yani nikifika nyumbani nafatiza vile vile ambavyo walikuwa wanafanya wao, nafanya mimi, cause nikajikuta mbona kama naweza, kwa nini na mimi nisijaribu?
Mm. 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 Mm.
Yeah. Nikaendelea hivyo baada ya siku ngapi au baada ya siku kadhaa kadhaa, mimi naye nikafunguaga kundi langu ambalo tulikuwa tunafanya kwenye masherehe kule kambini Lugufu.
Mm.
Yeah, tulikuwa tunafanya kwenye masherehe, mimi ndo nilikuwa kama mwongozi. Cause tukawa tunafanya kwenye masherehe hivyo, tunaingia kwenye mashindano ya mziki, kwenye masherehe kule tunafanya matamasha nini na nini. Kwa nikaona hii kitu mbona kama naiweza hivi. Ikakaa hivyo kwenye maisha yangu. Sema mimi ni mtu ambaye nilikuwa na vipaji vingi vingi, lakini kwenye hili la mziki ndo kidogo ambalo nimeona nimekwamia sana.
Mm.
Yeah.
So unasema mzee alikuwa na karama ya kuimba hizi nyimbo za Injili,
Hakuwa naimba.
alikuwa
Mzee hakuwa anaimba, mzee alikuwa amesimamia.
amesimamia kanisa
Yeah. Sio kanisa. Sio kanisa.
gospel au?
Yeah, mzee alikuwa amesimamia kwenye bendi, hizi bendi za mziki.
Yeah.
Tuseme ni mziki wetu wa kidunia.
Mm.
Yeah.
Sasa na wewe ndo ulivyonaga vile ulikwenda kwenye mazoezi unaangalia unavyofanya nini na nini?
Yeah.
Mm.
Nilivyokuwa naona yani wanafanya mazoezi, mimi naye mara moja naingia pale, nasikiliza wanafanya nini na nini. Na unajua ile mazoea, unajua huyu mtoto wa president, sijui tumsogeze nini na nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mimi ile kidogo nikawa napata power kidogo ya kuingia au kujumuika nao.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa ulivyoanza kwenye hizo nani harakati zako na wewe za mziki, sasa mzee hakukusupport?
Mzee alikuwa ni mkono kwanza wa kwanza, au tuseme alikuwa ni mtu wa kwanza kunifanyia tuseme kuwa kipingamizi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kuwa kipingamizi kwa sababu alihitaji nisome.
Mm.
Yeah, alihitaji nisome. Kwa hiyo nikifika pale kwenye mazoezi yao kuna muda ananifukuza nini. Umeona? Sasa kwa kuwa ni kitu ambacho moyo umependa, kuna muda nilikuwa hata akinifukuza hivyo, lakini inafikia hatua mpaka nafungua hivi kwenye zile, si unajua kulikuwa kuna zile hua za manyasi nyasi nini, unafungua vile unachungulia, namna fulani kule wamefunga geti, lakini unapasua huku njia unaingia.
Mm. Mm. Yeah. Unachungulia, unaingia. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo ilinipelekea mpaka kwenye hatua hiyo.
Mm.
Yeah.
Naweza nikasema umeanzia mziki mbali kuanzia 2000 sijui kama na nani sijui na ngapi huko ulipoanzia mziki, na inaonyesha mziki ulikuwepo kwenye damu yako. Na ulivyoanza hizo bendi zako wewe ambazo wewe ulikuwa unasimamia, ulikuwa unatunga nyimbo mnaenda huko au ulikuwa ikoaje yani kwenye hiyo bendi ambayo ulikuwa unasimamia wewe?
Okay, kwenye hizo bendi ambazo tulikuwa tunafanya kwenye masherehe au kwenye matamasha hizi za UNHCR, cause tulikuwa tunafanya hivyo kufatana na wao walikuwa wanatoa temu.
Mm.
Walikuwa wanatoa temu kwamba wimbo unahitajika, sherehe hii ni sherehe, mfano tuseme mfano ni sherehe ya mazingira, cause wanatoa temu yao, anatakiwa uwe na wimbo ambao unazungumzia mazingira, unazungumzia tuseme mfano afya, tuseme mfano vitu vingine tofauti, cause unatakiwa utengeneze wimbo ambao unaendana na vile ambavyo wao wametoa temu yao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunajumuika wote kwa ujumla, tunaangalia, tunajaribu, tunachambua nini na nini, tukipata kitu tunatengeneza wimbo.
So ulivyomaliza hizo harakati za kwenye bendi, sasa je, sasa nani alikushauri akasema au ilikuwaje ukasema ngoja na mimi nijaribu na YouTube sasa niingie kuposti nyimbo zangu?
Kwenye YouTube hapo nilichukua muda mrefu sana, kwa sababu unajua kwenye imani zetu kule nyuma tulikuwa na imani zile za kusema mtu ambaye anaweza akamiliki YouTube ni mtu ambaye yani amejitosheleza, yani tuseme.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio imani ambayo tulikuwa nayo sisi. Na kingine tukaangalia support. Unajua unaweza ukafanya vitu lakini huna support.
Yeah.
Cause unakuja kuangalia aka kadogo ambako mimi nakapata nikapeleke tena hapa kama jau fulani hivi. Kwa hiyo ikaniwekea kama wakati mgumu wa kuwahi kuonekana mbele za watu au kuendeleza kile ambacho mimi ninacho. Yeah.
Je, hiyo YouTube yako ulifungulia kipindi uko kambini au uko ushakuwa uko tayari?
Na YouTube yangu ya kwanza nilifungulia nikiwa Africa, cause sikuwa nayo maanani sana kwa sababu nilikuwa na ile imani ya kule. Ukifungua YouTube huku kama haina chochote ambacho itafanya. Cause sikuwa nayo na uhitaji wowote, yani nilikuwa nafanya kama kujifurahisha. Cause baada ya kufika huku nikafunguaga akaunti yangu sasa rasmi baada ya kupata information ya kujua kwamba channel haiko hivyo sijui nini na nini na nini. Baada ya kufuatilia sana hayo mambo nikaona nifungue sasa channel yangu official ya kazi, ndo nikafungua na nikaanza kazi moja kwa moja. Yeah.
Nikisikia story yako afu nikikumbuka hata story ya Auto Music na yeye alipitia kwenye bendi na so kwenye hizo bendi zenu nyie wawili, je, hakuna bendi ambayo mlikutana mkaimba pamoja au kwenye tamasha mkakutana kila mtu ako bendi yake tofauti?
And now Auto Music ni watu ambao walitutangulia. Yeah, Auto Music ni mtu ambaye alinitangulia kwenye mziki, lakini ni vile ambavyo ye mwenyewe alikuwa hajaingia moja kwa moja yani kwenye mziki. Yeah, kwa sababu nakumbuka hata kipindi kile naingia kwenye mazoezi nilikuwa namuona naye pia. Lakini kuna mazingira mengine, unajua bendi hizi zina mambo mengi. Cause siwezi nikajua kule katikati kulikuwa kuna nini wala nini na nini. Cause ni mtu wangu wa karibu sana yule jamaa, namfahamu, ananifahamu pia. Yeah, iko hivyo.
So tulivyofika huku Marekani au tulivyofika ku USA, ndo ulipoanza kutoa sasa nyimbo zako, lakini ninavyokumbuka hapo umesema YouTube yako ya kwanza ulifungua ukiwa kambini. So hiyo ambayo uko nayo ni ya pili au ni ya ngapi?
Hii ambayo niko nayo sasa hivi ni YouTube yangu ya tatu. Kwa sababu YouTube ya kwanza nilifungua nikiwa kambini hivyo hivyo. Ya pili nikafungua nikiwa kambini huko huko. Ya tatu ndo nikaja kuifungulia hapa. Yeah.
Kwani hizo mbili ambazo zimepotea au umeziacha tu kuzitumikisha au ilikuwaje?
Yani tuseme kwenye hizo chaneli tatu, chaneli mbili zilipotea. Fika huku ikabidi nifungue nyingine. Kwenye hizo chaneli mbili ambazo zilipotea, moja ilipotea mazima kabisa, sikujua hata password wala nini na nini. Lakini ya pili ambayo nilikuja nayo, ambao kulikuwa kuna kazi zangu baadhi, kufika huku kuifungua zile kodi za kule African, kuifungua hapa ikawa shida na yule mtu ambaye nilimwachiaga vifaa vyangu au simu yangu ambayo nilikuwa naitumia, cause ikamshinda kunitajia zile kodi ambazo anatumiwa, ikabidi nifungue nyingine. Yeah.
So tulianza kuimba lakini tuliona kipaji chetu na je kinafaa katika hizi nyimbo za kidunia, sio nyimbo hizi za gospel au za kwaya.
Nyimbo za
Kipaji chako ulivyoanza kuimba, ukaanza kuimba sasa, je, au kuamua kusema hichi kipaji changu je nikigeuze kwa kuimba nyimbo za Mungu, yani za gospel kwenda kwa yani?
Kuimba gospel, yani hapo labda tu mimi niseme hiyo ni karama. Mwenyezi Mungu akikupatia kipawa cha kuimba, amekupatia kitengo. Yeah, utakuwa kwenye kitengo fulani. Cause nisema hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa hiyo ulivyo hizo YouTube mbili zimepotea na umekuja kufungua hii mpya. Je, hii nyingine haiwezi kapotea kwa sababu mbili zimepotea na kufuatana na changamoto hizo? Je, hizo changamoto umeshazisave kwa ajili ya kulinda hii nyingine mpya ambayo tuko nayo sasa hivi?
Yeah, baada tu ya kufika hapa, nilihisi baadhi ya ndoto zangu zitakuwa tayari zimekaa kwenye msimamo ambao umekaa vizuri, na sifikiri kama inaweza kapotea kamwe. Yeah, kwa sababu kule ambako tulikuwa tunaishi kupata udhamini ulikuwa labda uwe na ndugu yako ambayo yuko huku. Lakini kwa sasa hivi mimi niko huku, sina ndugu, sina nini, na nimekaa huku. Oh, sorry, by the way, like kipindi mimi niko Afrika nilikuwa sina ndugu wa kunisimamia wala nifanye nini na nini, nifanye kazi, no, sikuwa.
Wakusaidia. Yeah.
Na baada ya kufika huku nikasema mimi kwanza nijisimamie mimi kama mimi.
Kama mtu au kama mdhamini anaweza akajitokeza sawa, kufuatana na kipaji changu na kufuatana na jinsi ambavyo mimi nafanya kazi, naweza nikapata mdhamini au nini na nini. Nikafungua mimi kama mimi na nikajiendeleza kama mimi, mimi kama mimi, na mpaka sasa hivi niko mimi kama mimi. Yeah.
Kwa hiyo huku tunapoimba nyimbo zetu hatuna meneja au tushawahi kupita kwa meneja mambo yakawa sio mazuri, kama ujigharamie mwenyewe?
Yaani kusema kwa meneja, kuna watu waga wanasaidia au wanasapoti mara moja mara tatu, ya mara moja moja tu wanasema ndugu yangu hii kazi nimeipenda, kwa hiyo kwenye hii kazi yako nitasimamia hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Yeah.
Hapo huwezi ukasema kwamba huyu ndo meneja wangu nao. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Yeah.
Kwa hiyo kwa nyimbo zako unapoziposti nani YouTube, je, huwa unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia au inakuwaje?
Yeah, naandika mwenyewe.
Unaandika mwenyewe.
Yeah.
Na unavyoandika mwenyewe unaweza kukumbuka wimbo wako wa kwanza ambao ulikuja kuandikia hapa ni Marekani
Wimbo wa kwanza kuja kuandikia hapa,
na ukaupost yani YouTube?
tuangalie, kwa sababu baada ya mimi kufika hapa Marekani nilikuja na nyimbo nyingi ambazo nilikuwa nimeziweka. Cause baada ya kufika hapa ndo nikaanza kuzitoa.
Umezitungia Afrika.
Cause hiyo ya kusema eti wimbo wa kwanza mimi kuja kuutoa hapa niseme ni chongo chongo, lakini nyuma ya chongo chongo kuna ngoma nyingine ambazo zilikuwepo. Yeah, hiyo niseme hiyo ndo ambayo nimeiandikia hapa.
Yeah.
Yeah, lakini zingine zote nimeandika nikiwa Afrika.
Oh.
Yeah.
So je, nafikiri we kwa kutunga biti, nafikiri unatunga biti pia. Biti zako mwenyewe za nyimbo zako unatunga biti.
Kutunga beat hapana. Mimi sio producer.
Wewe sio producer.
Yeah.
Maana baadhi ya wasanii wengi utakuta yuko na studio kwake, yani anatunga biti na anaingiza sauti yake. Sijui kwako nawe ikoje.
Hiyo haiko hivyo. Hiyo haiko hivyo. Na unajua wasanii wengi kufuatana na hali yetu hapa ngumu ya kazi nini na nini.
So baadhi ya mashabiki zako wengi huwa wanasema kuwa wewe ni yani mnashirikiana na Otto, yani kama vile wewe na Otto mko kwenye kundi moja, sijui ina ukweli au vipi?
Mimi na Otto kuwa kwenye kundi, hiyo sio kweli. Otto anaimba yeye kama Otto na mimi naimba kama B. Yeah, B anaimba kama B, Otto anaimba kama Otto. Kwa hiyo hapo kuna utofauti mkubwa sana. Yeah.
Kwa wanaosema kuwa wewe na Otto mko kwenye kundi moja, sio kweli.
No, hapana, sio kweli. Sio kweli.
Yeah, so nafikiri hapa tuwepo kimya sana, tulikuwa tujaachia ngoma na tumekaa kama kwa miezi 4 hivi tuko kimya. Leo ndo tumeenda kuachia ngoma sasa hivi na siku 8 hizi. Ukimya ulikuwa unafuatana na nini? Ndo tulikuwa tunaandaa ngoma kali au vipi?
Kusema kukaa kwangu kimya, kuna mambo mengi kidogo yameingiliana. Yani mambo tu ya
Ya kikazi.
sijui nizungumzie nini, lakini hapa katikati tofauti tu na hiyo ambayo unaiona ya siku ngapi, kuna kazi nyingine hapo tofauti ambayo iko kabla ya hiyo ambayo umeiona siku 8. Yeah, sema kuna mambo mengine tu ya kikazi yameingiliana kidogo. Yeah.
So kuna hii ngoma ya Nitazoea, Video Vixen humu ni mzungu. Huyo mzungu ilikuwaje mpaka akakubali na ilikuwaje mpaka sasa nafikiri mnaongea mna sijui lugha gani ambayo mnatumia kuongea na yule mzungu?
Unajua huku tuko kwenye nchi ambayo sio ya kwetu. Cause kuna mazungumzo mengine utahitaji kuzungumza naye kwa kina sana ili akuelewe, ufanye naye kazi. Ni swala kawaida tu sana. Yeah.
Yule mzungu ni kawaida yake anafanya vile ndo kazi yake ile au vipi yani mpaka ukampata? Ilikuwaje?
Sijui kama ndo kazi yake maalum, lakini ni mazungumzo tu kwanza, uzungumze na mtu akukubalie mfanye jambo basi. Yeah.
Umesema mziki ni kipaji chako. Je, mziki pia ni ndoto yako?
Yes.
Na utaendelea nayo tu mpaka pale, au kuna sehemu unasema niendelea mpaka hapa naisha naachana na mziki, au mpaka uzeeni tunafika na mziki tu?
Ukizungumzia kitu kama ndoto, ni lazima utimize ile ndoto yako kwanza, ndo unaweza ukasema hapa tayari nimekuwa kwenye ile misingi ambayo nimejiwekea. 'Cause kwa hicho ambacho mmekiongelea naona bado. Yeah.
So sijawahi kuona nani B Classic kwenye hizi sherehe kwa mfano za IP wakizindua, sijawahi kumuona amealikwa kwa msanii yoyote. Huwa anafuatana na nini? Vile wewe umejijengea kujitenga au huwa hawakupatii mialiko?
Oh, sio kwamba mialiko sipati, mialiko napata, na sio kwamba siwajibii mialiko yao, nawajibia, lakini kuna mazingira mengine tu ambayo unatakiwa tu kujijengea kama mwanasanaa, ujijengee useme kwamba mimi kama B Classic hapa hivi na hivi, hapa hivi na hivi, hivi na hivi, 'cause iko kama hivyo. Yeah.
Kwa sababu kuna IP ambayo alizindua nani Simba wa Georgia kule, na kuna IP pia ya Gaspar, zote ya Nanare, zote sijakuona. Kwa hiyo zote ulipata mialiko ila hukuenda.
Sijui nizungumzieje hapo ili unielewe, lakini kwenye EP zote ambazo zishawahi kufanyiwa hapa, ambazo nishawahi kutokelezea na nikaonekana, ni ile ya Georgia nilionekana, lakini siku confirm ile kitu ambao wanasema mtu amealikwa aconfirm haonekane, cause siku confirm hiyo. Kwa hiyo nilienda, lakini sikuonekana kwa wale mashabiki zangu ambao wanajua B Classic aonekane nani, cause sikuwa hivyo. Lakini kwa wale ambao wananijua, huyu si jamaa fulani, huyu si jamaa fulani, wameniona. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, unajua sisi ni vijana. Yeah, kuna vitu vingine utajizuia, vitu vingine utashindwa kujizuia, unatakiwa unatembea namna gani au namna nyingine uangalie, unaona vitu kama hivyo. Yeah.
Kwenye kufanya ngoma zako na kuingia studio, kuna nafikiri unaweza ukaingia studio. Je, ulijijuaje kama tayari na mashabiki mtaani na jina langu tayari lishakuwa mtaani?
Kwa hapo niseme huwezi ukajua kila mtu ambaye anapenda kazi zako. Yeah, huwezi ukajua kila mtu ambaye anapenda kazi zako, na kazi kama kazi unaweza ukafanya leo, ukafanya kesho na kuendelea, lakini ambayo itakuja kukuonesha kwa watu na kukuonesha kwenye kazi yako, kujua kwamba huyu ni msanii, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, huijui. Yeah, kwa hiyo ni kuendelea tu kufanya kazi, uendelee tu kufanya kazi. Ipo siku tutaonekana kwa watu ambao wale ambao watajua B Classic ni nani, B Classic anafanya nini, 'cause iko hivyo.
Nimejaribu kufuatilia akaunti, sijaona kolabo nyingi za wasanii huku Marekani. Nimefuatilia kama ni moja tu, nimeona wewe na Utu Music. Kwa nini iko kolabo chache kwenye nani, kwenye account? Na hujafanya na msanii yoyote huku hawa huku nani Marekani ambao tunaishi zaidi ya Utu Music?
Labda tu nizungumzie kwamba unajua kufanya kolabo kwanza ni maelewano ya baina ya watu wawili au baina ya uongozi, 'cause niseme Auto Music ni mtu ambaye tumeelewana naye sana. Yeah, tumefahamiana, tumeelewana, 'cause kufanya naye kazi ni jambo la kawaida sana. Yeah, kufanya naye kazi ni jambo la kawaida, na yule ni msanii ambaye anajua, ni msanii mkubwa kwenye mazingira ambayo sisi tunayafanya hapa, au kwenye mazingira ambayo tunayo hapa, yule ni msanii. Kwa hiyo sijui hapo nizungumziaje ndugu yangu. Kwa hiyo jamaa yule yuko sawa, na nikifanya naye Kawaida tu kama ambavyo naweza nikafanya na wasanii wengine, kawaida.
Inaonyesha wewe na Auto kuna ushirikiano ambao mnasapotiana nyinyi kama nyinyi wawili kwenye hii game. Na alikuwepo na tuseme na tukio lake hapa majuzi kati ilikuwepo Bowling Green, lakini sikubahatika kukuona wewe. Hakukushirikisha au ulipata tatizo ukatoa taarifa sitaonekana au vipi?
No, alinishirikisha lakini kufuatana na mazingira, si unajua maisha ya hapa kwetu ni mambo mengine tofauti ambayo huwezi ukayaelezea hata kwenye social media cause yeah, alinielezea na nikamwambia oya mwanangu fanya kama vile ambavyo unaelewa. Yeah, mimi siko huko kwa mafuta na mazingira ambayo mimi ninayo kidogo yako nje kabisa na hayo ambayo unayafikiria. Yeah.
So nafikiri wewe umeshakawia sana kwenye game hii ya muziki. Kuna wasanii wanakuja halafu wanazima. Nafikiri wewe kama unaweza kujua changamoto huwa ni nini sana sana mpaka msanii akija hivi, unaamini huyu akija hivi lazima tu atazima, na huyu akija hivi akipita kwenye hizi njia ni lazima atainuka tu na ataendelea na kazi.
Kuzima na kuendelea ni swala la Mwenyezi Mungu na ni swala ambalo we mwenyewe unaangalia au unajitengenezea mazingira gani, kwa sababu kuna wale ambao wanavuma lakini hawamo, na kuna wale ambao wanakuwemo lakini hawavumi. 'Cause unaweza ukafanya kazi na kazi yako isiende, na kuna wale ambao hawafanyi kazi lakini ile mara moja yao wakifanya wanaenda. Ya iko hivyo.
So hivi kuna ngoma ushawahi kutoa YouTube ukaposti, alafu mashabiki wakikubali wakakwambia hii hakuna kabisa, haujaimba kitu,
Msanii kuambia kwamba hajaimba kitu, hilo ni jambo la kawaida. Ya kwa sababu hata uwe msanii wa aina gani, ni lazima tu kwenye komenti yako utakuta komenti chanya yani. Ya hiyo ni lazima.
na hizo comment hazijawahi kukusumbua?
Hapana. Hiyo ndo kazi. Yeah.
Kwa hizo ni changamoto kwenye kazi.
Hizo ni changamoto kwenye kazi. Kwa hiyo mtu akikukomentia vibaya, bila kukomenti vibaya wewe huwezi kuelewa kazi yako inaendaje. Kwa lazima mtu akukomentie vibaya ili uelewe kazi yako inaendaje. Yeah.
Ningeomba kidogo mshauri kwa yule msanii ambaye anataka haje, anataka yani bado yuko chini sana, ila anataka kuwa kama wewe, ila ajue anzie wapi na amalizie wapi. Labda kuna neno unaweza kumshauria na kaushauri wako na akaufuata kabisa.
Kikubwa ni kusema kwamba msanii ni kioo cha jamii na unatakiwa ufanye kile ambacho jamii wanahitaji. 'Cause wasikuzungumzie vibaya, wasikuone kwamba wewe ni mvurugaji au yani kiufupi tu wasikuzungumzie vibaya tu, hapo ndo neno kubwa. Yes.
Kwa hiyo asikate tamaa.
Asikate tamaa ya.
Kwa kama ameanzia chini hapati chochote kile, mashabiki ngoma zake hazisikiki, akaze tu asiache.
Ya kusikika na kutokusikika ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anapanga. Unajua ukianzisha kitu Mwenyezi Mungu anakujua umeanzia hapa, kesho utaishia wapi. Ya we pambana tu, usikate tamaa. Ya
Je, na sisi tutegemee mbeleni unaweza ukatoa EP na ukazindua na ukafanya sherehe kama wengine wanavyofanya?
kufanya sherehe kwa sababu ya EP.
Yaani kuzindua EP, unafanya EP afu unafanya sherehe kwa kuzindua ile EP yako.
Ya kwenye channel yangu tayari mimi nina EP, cause sifikiri kama naweza nikafanya kwamba nifanye EP afu nizindue kwa sababu ya watu wanisikie nimefanya EP.
Ya nyingine.
No. Kufanya EP ni swala mojawapo kwenye kazi, lakini sio kujionyesha kwa watu kwamba amefanya EP au fanya sherehe umefanya EP umeua nini au umefanya kitu au umefanya kitu gani kikubwa mpaka uonekane kwa watu umefanya nini. 'Cause kufanya EP ni swala kubwa na ni swala nzuri, lakini sijui nizungumziaje hapo. Unajua kuna muda mwingine mambo mengine.
So tunapoelekea kumaliza, ningeomba kidogo uambie mashabiki zako kwa yanayokuja ya mbeleni, je, yanafurahisha?
Niseme tu mashabiki zangu, yanayokuja ni mengi. Yanayokuja ni mengi tena mengi mno. Kwa sababu gani? Mimi ni mtu ambao sishindwi na sifikiri kushindwa hata siku moja.
Yeah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa na atazidi kuwa mkubwa, na nina imani tu ipo siku moja, hata kama leo hawanifollow, hawanifuati, hawanifuatilii nini, lakini naamini au nina imani ya kusema kwamba ipo siku watanijua B Classic ni nani. Yeah.
Kwa mbele yenu kuna makubwa zaidi, wazidi kukufuatilia.
Yes.
Na mitandao yote Instagram wapi unatumikisha tu hiyo B Classic?
B Classic, yani ukitaka kunitafuta kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye sehemu yoyote ile, unaweza kuandika Mr. B Classic, yes, like MR B Classic, yes.
Classic. Ya labda kuna lingine ambalo unataka kusema sijakuulizia, unataka tu kushare na mashabiki na kushare kuliongea?
Ya, la kuliongea ni kusema tu kwamba tusapoti mziki, tusapoti mziki kwa sababu mziki ni kipaji ambacho vijana wetu sasa hivi wanacho. Yeah, ni kipaji ambacho sasa hivi vijana wengi sana wanacho, 'cause ukiangalia, huyu naye kumbe yuko hivi, huyu naye kumbe, no, support kwanza. Na ndio maana tu ukiangalia kwenye nani zangu mi huwaga naweka test ya kusema ile wanasema caption. Yes, caption. Caption huwa naweka kwenye channel zangu baadhi, huwa naweka kwamba ni follow leo, kesho utanijua. Yeah.
Ni follow leo, kesho utanijua.
Yes.
Huwa ina maana gani hiyo?
Hiyo ina maana kwamba ni follow kwanza, afu kesho utanijua. Kwa sababu gani? Nipe support yako, nikipata nguvu yako mimi, kesho utanifahamu kwamba mimi ni yule ambaye ulinipa support yako na watu wengine wananifuatia kufuatana na wewe. Yes.
Sijui kama kuna lingine.
No, niseme tu nawapenda sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na wazidi kufuatilia channel yetu ya Kaka Jambazi TV na wazidi kufuatilia wasanii wetu ambao tunao hapa. Unajua vipaji ni vingi sana. Yeah.
So ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimepiga mastori mengi na Bin Classic. Siku hizi ameachia ngoma yake iko YouTube kule, nendeni mkaisupport na kwenye account yake pia. So hakikisha uko nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunapoendelea na zingine video zote. Usiache kutufuatilia, ni Kaka Jambazi TV tunapatikana, na mimi naitwa Zedoni kubwa la Madono wa Kibembe. Sina maneno mengi kama shetani, nyuma kamera niko na Classic. Tukutane kwa video nyingine. Ciao.
Kaka Jambazi.